Sasa ule usafiri wako ukachukua pikipiki ya Hero kuendea nyumbani kurudi. Pikipiki ipo wananchi, jino moja, ngoma inawaka, safari inaanza. Sasa tuende kwenye zoezi la kusaini mkataba wenyewe kama ambavyo tumedokezwa awali, mkataba wa miezi 18 na mwanasheria wa klabu ya Young Africans Simon Patrick. Ngiomba uwasilishe mikataba hii kwa ajili ya kuja kusainiwa na ndugu zetu waandishi wa habari wakawa mashuhuda wa hiki ambacho tumekizungumza siku ya leo, na tunakwenda kusaini mikataba hii siku ya leo hii hii. Nawakumbusha mashabiki na wanachama wa klabu ya Young Africans, boda boda yetu ya kupanda sasa hivi ni Hero, na watu 100 wa kwanza ambao tutachangamkia hizi fursa tutapata helmet mbili zenye logo za Yanga, tutapata jezi za Yanga za msimu huu, lakini pia kuna bima tutapata yako wewe dereva na abiria utakayempakia. Ziko faida nyingi, na rais wa klabu ya Young Africans awali aligusia kwamba kuanzia wiki inayoanza tutaanzia hapa Dar es Salaam kuhakikisha kwanza tunatoa semina kwa viongozi wetu wa matawi wakaelewa vizuri biashara kubwa ambayo ipo kwenye hizi pikipiki, na hii ndio namna ya kuiongezea thamani branch ya Young Africans. Mkurugenzi wa matawi na wanachama Ibrahim Samuel, naamini kuanzia wiki ijayo matawi yetu yote yatajua fursa kubwa ambayo ipo ndani ya biashara hii ya pikipiki. Unaweza ukachukua tawi mkanunua pikipiki zenu pale 100 mkaziweka mkauzia wanachama wote, na nyie kama tawi mkapata faida kwa kufanya biashara hii. Naomba sasa msimame kwa ajili ya picha. Yes, mkataba klabu ya Young Africans na Hero umesainiwa hapa. Yes, na kabla hamjaketi President, kuna zawadi ya jezi ambayo Young Africans pia na yenyewe imeiandaa kwa kampuni yetu ya Hero ambayo leo hii tumeikaribisha. Hii ni zawadi ya jezi ya Young Africans ambayo imeandikwa Hero, ambayo tunaikabidhi pia kwa Chief Marketing wa Karimjee. Asante. Baada ya zoezi la kusaini mkataba na makabidhiano ya jezi, kinachofuatia sasa hivi ni kushowcase pikipiki yenyewe. Sasa mimi nilidokeza kidogo vitu hapa, sasa ni muda wa kwenda kushowcase, yani muone bodaboda zimo, pikipiki imo. Kwa wale ambao wameandaliwa kwa ajili ya kushowcase, fursa ndo hii sasa kuja kuonyesha ubora wa vitendo wa pikipiki za Hero ambaye ameandaliwa kwa ajili ya kushowcase. Simon, unaweza kutuongoza tu. Yes, okay. Kevin kwa ajili ya kushowcase.
Tunatakiwa kuipandisha.
Hapana, pale pale ukaenda na mic hii.
Nada, who's with the, please help. Unajua sisi kutoka upande wa Hero tuna mtaalamu wetu ambaye anaipika hii pikipiki. Atatuelezea feature zote muhimu kuhusu pikipiki. Mimi ni mtaalamu wa baiskeli zaidi. Kwa hiyo namwacha mtaalamu.
Sababu ya mic, yeah. Sababu ya mic wengi tu.
125cc. Hiyo ni ukubwa wa injini wake. Imetengenezwa kwa ajili ya soko la Afrika. Kwa hiyo vumbi na jua letu linalijua. Kwa wale mabodaboda. Aha. Fanya huko, let's go to this side. Bana, nimegundua kitu kimoja kwa wale jamaa zetu ambao wanaendesha Bolt na Uber.
Mtu akae hapa.
Another model.
Kubwa yake.
These both bikes are specifically designed for African markets, considering the rough and tough usage of African roads, and they are very strong in terms of deliverables. They are very, very fuel economic, looking at the current fuel prices going up. So all these bikes are very much fuel economical. They use Kidogo Mafuta, and these are very, very comfortable bikes, and they have a very strong suspensions, which is being majorly used for understanding the purpose of border riders and the rough roads of Africa. Apart from that, you have a lot of USB charger is there for the mobile charging at this. This has got a 5 gear, so it is very smooth in terms of long ride and very comfortable seat. Even two people can sit, and they can also carry a good load at the backside of the carrier. Thank you very much.
Asante sana. Kwa kifupi, hamna bora zaidi ya hii. Imetengenezwa kwa ajili ya Afrika. Kwa hiyo wameangalia vitu vingi. Cha kwanza wameangalia mafuta, inakula mafuta kidogo sana na inaenda mbali zaidi. Cha pili, chasi yake imetengenezwa ili iweze kuhimili mzigo mzito na abiria vile vile, na inadumu kwa muda mrefu zaidi. Cha tatu, wamekuwa wanaliangalia soko la Afrika kwa matumizi ya Afrika. Kwa hiyo sio pikipiki ambayo ukiinunua inakuzingua baadaye. Na naamini vile vile iko stable sana, inakuwa inaweza ikapanda milima na mzigo na kushuka bila stress yoyote. Kwa ubora duniani, Hero ni number 1. Hamna mwingine, sitataja majina, lakini huo ndio ukweli. Sema tu tatizo lilikuwa watu hawajajua na watu hawajajaribu. Kilicho bora zaidi kijaribu. Kwa hiyo inabidi ufike kwenye maeneo ambayo yanauziwa, na matawi ya Yanga yatakuwa ni moja ya sehemu ambazo unaweza kupata taarifa zaidi kuhusu Hero ili uweze ukaenjoy kitu ambacho kiko reliable kwa biashara yako, kwa shughuli zako za kila siku. Hii ni pikipiki iliyo bora zaidi. Asanteni sana.
Namba moja pikipiki duniani.
Asante sana. Namba moja pikipiki dunia.
Namba moja pikipiki duniani.
Pikipiki. Naomba turudi tuketi sasa meza kuu.
Asante sana.